Habari za asubuhi, karibu tukuangazie kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali. Langu jina ni Pendo Hamisi na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika ushahidi wa aina yake, mahakama yaelezwa jinsi Mbowe alivyoagiza kudhuriwa kwa Sabaya, yaelezwa Mbowe alivyosuka mipango kufadhili kutekelezwa vitendo vya ugaidi. Habari hii kwa undani zaidi unaweza kuipata ndani ya gazeti hili la Mwananchi kwenye ukurasa wa 4. Na pia kuna habari ambayo imeandika miaka 60 ya uhuru, Mwananchi, TBC, Clouds, Wasafi waja na 60 pamoja. Na kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi lenyewe limeandika kuondoka kwa makocha Simba, sababu Gomes kuachia. Na picha hapa inaonyesha ya aliyekuwa kocha wa timu ya Simba Gomes ambaye ameacha kazi. Twende moja kwa moja kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika kesi ya Mbowe, mawakili utetezi waibua hoja 7, ACP Kingai adai Mbowe alitaka kumdhuru Sabaya kwa poda yenye sumu. Na habari ukitaka kuisoma inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Na habari picha katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa alipomtembelea kumjulia hali nyumbani kwake Oysterbay. Na nyuma ya gazeti hili la Nipashe lenyewe limeandika Yanga sasa yaja na burudani kwa Mkapa, Gomes afunguka mazito, ni wakati akitimuliwa na Simba ikipangiwa wa Zambia, nyuma ya pazia za mwaga sababu kibao. Twende tena kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi ambalo lenyewe limeandika mazoezi dawa ya maradhi. Hii ni nukuu ya Hemed, ambapo pia kuna habari nyingine ambayo inasema Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Na habari picha katika gazeti hili la Zanzibar Leo lenyewe linaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimkabidhi zawadi ya mlango wa Zanzibar ambayo inajulikana kama Zanzibar Door, balozi wa Kenya nchini Tanzania. Na kwenye ukurasa wa nyuma gazeti hili la Zanzibar Leo lenyewe limeandika Galaxy yaacha timbwili Simba, Gomes ang'oka Msimbazi, yaangukia mikononi mwa Red Arrows. Na pia kuna habari ndogo ambayo inaandika tamasha la Mzanzibari kuanza Oktoba 29. Na tukienda kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika CCM yaelekeza bodi mikopo, ni ile ya elimu ya juu, ya wakumbusha wanufaika kufuata utaratibu. Shaka ampongeza Rais Samia kufuta kodi ya ongezeko la zuio. Na habari picha katika gazeti hili la Uhuru kweli daima lenyewe pia linaonyesha hapa Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa alipoenda kumjulia hali nyumbani kwake Oysterbay. Na ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru lenyewe limeandika kisa Galaxy, Simba yatimua makocha leo kujiuliza kwa polisi TZ. Na habari ukitaka kuisoma zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 23. Na pia kuna picha hapa katika gazeti hili la Uhuru ambayo lenyewe linamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa maelekezo baada ya kukagua ukarabati wa uwanja wa Majaliwa. Twende moja kwa moja kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Lukuvi aonya wanaopora wananchi ardhi, ambayo habari hii inapatikana ndani kwenye ukurasa wa 8. Huku pia kuna habari ambayo imeandikwa chanjo ya korona Tanzania yanukiwa. Majaliwa, Samia, serikali wapo imara. Habari hii utaipata kiundani zaidi kwenye ukurasa wa 2. Na pia kuna habari picha ambayo yenyewe pia inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan alipoenda kumjulia ali Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa. Na kwenye ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo lenyewe limeandika Simba ya mtimua Gomes, Yanga Azam sio timu ya kitoto.
Pia kuna habari ambayo imeandikwa yapangwa na Red Arrows shirikisho, biashara bado wapo wapo sana. Na mwisho kabisa twende kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika kesi ya Mbowe, kigogo mzito kuitwa kortini, na habari unaweza kuisoma ndani kwenye ukurasa wa 2 na 3. Na hapa kama unavyoona inaonyesha picha ya Mheshimiwa Mbowe, na pia kuna habari chini ambayo inasema wamachinga bomu linalosubiri kulipuka, wagonganisha vichwa wanasiasa. Kienda nyuma kwenye gazeti la ili Raia Mwema, muungwana ni kitendo, kwenye habari za michezo lenyewe limeandika Simba kutolewa ligi ya mabingwa Afrika si ajabu. Na ukitaka kujua undani zaidi kuhusiana na habari hii unaweza kuipata kwenye ukurasa wa 19. Na leo hapa ndo mwisho wa kuangazia kwa yale yaliyopewa vichwa vikubwa kwenye magazeti mbalimbali. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Pendo Hamisi, kwa heri.